For sure, I know I have so many things they are talking with me, but the priority is Yanga because I can say this true love, I think I will never find somewhere. So for me, I'm positive. And I'm talking with also with the committee, the president is my father. I can tell you true. I trust him, I trust his project, I trust everything he do. So I'm quiet. I can't play football and then talk about if I will stay, if I will not stay. I'm here to work. So for the moment, the season is not finished. I'm doing my job first. When I will finish with my job, I will discuss about my contract. But from now, I'm focused with Yanga because I have contract with Yanga, and then I have to respect my contract. I have to do everything. So until now, I'm really positive. Thank you. You're welcome.
Huyu ni Konde kama mimi, si ndio? Huyu ndio jeshi letu, si ndio? Azizi, I want you to promise people you cannot leave this club after 3 years. From today. Azizi kaweka mikono mingapi? Mingapi hiyo? Kwa hiyo ondoki kesho wala kesho kutwa, si ndio? Kama unataka Azizi abaki, weka mikono miwili hapo. I appreciate that, my brother. Thank you so much. I told you day one, bro, you're gonna win these boots. The next match, you score 3 goals. Appreciate you, bro.
Ndio, hakika ni nderemo, shangwe na vifijo kwa wananchi baada ya kutwaa ubingwa wao mara tatu mtawalia, lakini pia ni mara 30 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wanaweza kusema sasa wanaendelea ile rekodi ya wao kuwa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Karibu uwe nasi sako kwa bako, lakini umepata pia kumsikia vizuri kweli kweli hapo mchezaji wa klabu ya Yanga hatari kweli kweli Stephane Aziz Ki alikuwa gumzo, amesaini ama bado? Na mwenye amethibitisha kwamba yeye timu nyingi zinamtaka lakini anaipa kipaumbele timu yake ya Yanga. Lakini pia walipata kuona hapo Konde Boy Harmonize akimuomba bwana endelee kusalia kwa wananchi kwa misimu mitatu, akasema okay, inawezekana, lakini kwanza kwa misimu miwili. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza. Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa kubaki upo, lakini bado tunabaki pale pale ya kwamba hakusaini ila anaipa kipaumbele timu yake ya Yanga. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Yanga sasa washindwe wao. Na yeye mwenyewe anasema malengo ya Yanga yalikuwa makubwa kuliko ile wakati anamfuata, na ndio maana mpaka leo amekubali kusalia kunako timu hiyo. Lakini wacha nikwambie, tunapoa nguvu na Tan Nice ni kampuni bora kweli kweli ya kuuza na kutengeneza maportable mazuri kwa ajili ya biashara yako ama kwa ajili ya kuweka sehemu yoyote ile. Fika ofisini kwetu maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kuona bwana maportable mazuri na utapata kulingana na fedha yako. Fanya hivyo ili uendelee kufurahia maisha na uendelee kutengeneza maokoto zaidi. Yusuf Katalambula, uko vyema?
Yes, nipo vizuri kabisa.
Bwana Aziz Ki umepata kumuona na kusikiliza kile ambacho amekizungumza.
Yeah, nimemwona na nimemsikia. Yes, of course.
Tumeweka clip mbili tofauti.
Yes.
Clip ya kwanza ilikuwa akizungumza na Engineer Said, ndio, lakini pia clip ya pili akizungumza na Konde Boy Harmonize kwenye paredi ya ubingwa, na umepata kuona anaonyesha kwamba yuko tayari, lakini kwa misimu mingapi?
Ilikuwa juzi. Ilikuwa jana. Kwenye parade. Yes. Mbili.
Miwili. Lakini kule kwa nani huyu? Kwa rais wa timu yao, umeona amezungumza kwamba yeye anahisi kama vile anaipa kipaumbele timu yao.
Engineer Hersi. Yes.
Hii imekaaje kwako Yusuf Katalambula?
Kwanza lazima tutambue kwamba chochote kile ambacho atakiongea Stephane Aziz Ki lazima atakiongea akiwa katika upande wa klabu ya Young Africans. Hata kama ingekuwa tayari ameshakubaliana na timu nyingine, lakini bado katika maongezi mbele ya halaiki ya watu lazima atataja klabu ya Young Africans kwa sababu bado yupo Young Africans na bado ana michezo miwili amesalia ili kumalizika kwa msimu pamoja na kumalizika kwa mkataba wake.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wachezaji sometimes wamekuwa na kauli ambazo zingine zinakuwa zina ukweli, lakini zingine zinakuwa hazina ukweli, lakini kutengeneza tu image ya timu kutoleta mtafaruko wote. Nakumbuka msimu uliopita ilikuwa kwenye paredi kama hivi, katika sehemu ile ile ambayo Stephane Aziz Ki alisimama, ilikuwa linaongelea kuhusiana na kocha Miguel kocha Nasreddine Nabi ambaye aliitwa aje kuzungumza mbele za watu, akasema kwamba ameenda kufanya ibada ya kuongea, lakini baadaye alivyorudi akasema kwamba bado yupo na Young Africans na ataendelea kusalia hapo.
Nasreddine Nabi.
Lakini msimu uliopita tukamuona Nasreddine Nabi akaondoka FAR Rabat. Kuhusiana na Stephane Aziz Ki bado hajasaini na klabu ya Young Africans. Zipo timu ambapo mwanzo ilijulikana timu ambayo inamhitaji ilikuwa ni Orlando Pirates, lakini baadaye ikaja kujulikana kwamba Pyramid nao wanamtaka. Leo mapema tumeona nao FAR Rabat wanamhitaji, lakini yeye mwenyewe nao wameweka ofa yao mezani kubwa 700,000 ya yes mbili na kwa hiyo unaona kabisa kwamba timu nyingi bado zinamhitaji, lakini yeye anaipa kipaumbele klabu ya Young Africans.
Na wao wameweka ofa yao mezani na ofa yao ni nono, wameweka dola 700,000. Umeelewa vizuri eh? Wanazungumza kama bilioni 2 hivi eh?
Huenda akasalia na Young Africans, lakini pia huenda akaondoka katika klabu hiyo, lakini yeye sio mwamuzi pekee ambaye anaweza akaamua hatima yake, kwa sababu ana watu ambao wanamsimamia. Kwa hiyo tutategemea kuona kikao chake yeye na watu ambao wanamsimamia, lakini baadaye kuwashirikisha Young Africans, na mwisho wa siku tutakuja na majibu yaliyokuwa sahihi. Lakini kwa sasa tunaenda na kauli yake kwamba yeye bado yupo Young Africans na bado anaipa kipaumbele Young Africans ili kuweza kusalia katika klabu hiyo.
Na wewe mtazamo wako unadhani Aziz Ki aendelee kubaki Yanga ama akatafute maisha sehemu nyingine?
Itategemea na yeye plani yake ipo vipi.
Wewe mtazamo wako Yusuf Katalambula, mbali na plani zake au tunaachia yeye na management yake na klabu ya Yanga, lakini wewe mtazamo wako unadhani Azizi pia ni nyakati sahihi za kuondoka Yanga ama aendelee kusalia ili Yanga watimize ndoto zao kupitia yeye?
Kwangu mimi, Kwa mtazamo wangu mimi, kama ningekuwa nipo kwenye management ya Young Africans.
Yaani hapo sitaki kujihusisha na ukokote, mtazamo wako wewe kama Yusuf Katalambula. Yaani hapo unakutaka wewe Yusuf Katalambula, sio kama ungekuwa wapi.
Yes. Okay, nimekuelewa. Kuna baadhi ya timu zikija na mshauri Stephane Aziz Ki aondoke.
Ndio.
Lakini kama kuna baadhi ya timu zikija na mshauri Stephane Aziz Ki hawezi kubaki.
Kama timu gani?
FAR Rabat ikija kwangu mimi na mshauri Stephane Aziz Ki akajiunge nao.
FAR Rabat.
FAR Rabat. Mamelodi pia na mshauri aende akajiunge nao. Lakini timu kama Kaizer Chiefs na nafikiri bado aendelee kusalia na Young Africans. Kwa hiyo zipo timu ambazo Pyramids aende.
Pyramids. Okay.
Yes.
Ndio, bana, ni Yusuf Katalambula huyo juu ya Stephane Aziz Ki, ni miongoni mwa wachezaji ambao walizungumza vizuri kweli kweli mara mbili mtawalia wakati anahojiwa na ndugu zetu pia, lakini wakati pia anahojiwa na Konde Boy Harmonize juu ya yeye kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Amepata kusikia mengi na mazuri, lakini wakati wewe kijana unaendelea kufurahia namna hii ambayo Aziz Ki anaendelea kubaki Yanga ama ataendelea kubaki Yanga, basi ni jukumu lako la wewe pia kuendelea kutafuta maokoto ili uendelee kumshuhudia Aziz Ki. Maokoto utayapataje sasa? Hakikisha unajiajiri mwenyewe kwa kupata pikipiki yako nzuri kweli kweli, iwe kwa keshi ama kwa mkopo, iwe mpya ama used, zote zinapatikana SJ Motors. Hawa ni mabingwa bwana wa kuuza keshi na kukopesha pikipiki aina zote, lakini pia zile ambazo watu wameshindwa mikataba zinapatikana kwa gharama nafuu mno. Umeelewa vizuri eh? Zile used zinaanzia shilingi 500,000 ya Kitanzania na kuendelea, lakini zile mpya ukitaka cash kuanzia milioni 3 na kuendelea, ila za mkopo utaongeza kiasi kidogo sana ambacho hakizidi hata 700,000 kwa ajili ya mkopo. Elewa vizuri eh? Lakini tofautisha na wengine, wao pikipiki unakopa mpaka milioni 5 kasoro mpaka 4. Kwa nini uumizwe? Njoo kope kwetu, unatanguliza nusu, nyingine unalipa ndani ya miezi 6 kidogo kidogo, utaongezewa tu ada ambayo labda 500,000 au 4 na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Hii si ya kukosa, lengo ni wewe kujikwamua kimaisha zaidi. Tupigie simu nambari 0782 055 044. Eh bana, unavyoona kwenye hili battle linavyozidi kuendelea, Yanga watakuwa kweli na nguvu ama msuri wa kumbakisha Stephane Aziz Ki, kwa maana tumeona FAR Rabat wenyewe pia wamekili kumtaka Stephane Aziz Ki na kwa dau la dola 700,000.
Yes. Tangu juzi jana pamoja na leo, miongoni mwa vitu ambavyo vimenitia ubize sana ni kufuatilia kuhusiana na sakata la Stephane Aziz Ki, lakini pia nikajaribu kuangalia na timu ambazo zinamhitaji.
Ndio.
Kiukweli ikitokea Aziz Ki akabaki Young Africans, basi ni mapenzi yake, lakini sio uwezo wa kumzuia kifedha, kwa sababu tazama timu ambazo zinamhitaji. Angalia signing fee pamoja na mishahara ambayo wameahidi ni mikubwa sana, ambayo Young Africans hawezi akafika huko. Kuna timu ipo katika hizo ambazo zinamhitaji, zipo tayari kumpa hadi milioni 80 kwa mwezi mshahara.
Yeah.
Sasa Young Africans kufika huko sidhani kama wapo na uwezo huo.
Hivi Kaizer au Orlando pale Afrika Kusini kwa namtaka?
Ni Kaizer Chiefs, Orlando, Kaizer, Orlando ndio aliweka kama milioni 70 hivi kwa mwezi.
Orlando anamhitaji Kaizer nao ameibuka anamhitaji. Yeah, milioni 70. Sasa ipo timu imewekea milioni 80 kwa mwezi. Kwa hiyo ukiona Stephane Aziz Ki amebaki basi ni mapenzi, lakini sio kwamba labda Young Africans uwezo wa fedha ameenda kutoa, sidhani kama amefika huko. Alafu pia kuna vitu ambavyo vipo katika ligi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Stephane Aziz Ki kile ambacho yeye anakidai msimu ukiisha, Pacome naye mkataba wake utakuwa umemalizika, kwa Satolo yao utakuwa umemalizika. Kwa hiyo pia klabu kama klabu hawataki kujiweka katika level fulani kwamba wachezaji waamini timu hii nikitaka hichi naweza nikakipata, kwa sababu wengine pia atakuja kuwasumbua. Kwa hiyo ili kuondoa hicho kwamba isije tena baadaye Pacome akisema mimi nataka hichi, mimi nataka hichi, huenda klabu akaacha wakarelease aondoke, wao waende watafute mchezaji mwingine afu waweze wakamudu kile ambacho wao wanaweza kukimudu. Kwa hiyo kwa kumlipa mshahara mchezaji kiasi hicho kwa timu zetu za Tanzania, uwezo wanao, lakini bado hawajaweka katika level, kwa sababu hata wewe Cisco naweza nikakwambia labda nunua, kuna simu inauzwa kwa milioni 2, unaweza ukasema sina uwezo huo.
Ndio. Ndio.
Sio kwamba hela hauna, unao, lakini ina matumizi mengine ya.
Ina mambo mengine, yes.
Kwa hiyo lazima pia watazamaji waelewe hichi ambacho nimekiongea. Sio kwamba Young Africans hela hana, lakini bado Young Africans wana mambo mengi, kwa hiyo hawajaweka katika level ya kuwalipa wachezaji mishahara hiyo.
Ana mambo mengi.
Na hiyo timu ambayo imeweka milioni 80 ambao wanataka umlipe, wapo tayari pia kuongeza hata 90, kwa sababu kwao swala la pesa sio issue, na ukiangalia pesa yao ina thamani kubwa sana. Ukichange kwa hela kwao inaweza ikawa ni pesa ya kawaida tu ambao wapo wachezaji wengi ambao wanalipwa, lakini ukileta kwetu ndo unakuta milioni 90. Kwa hiyo kwangu mimi kama Stephane Aziz Ki atabaki, basi ni mapenzi tu, lakini sio kuvutana kipesa na timu hizo ambazo zinamhitaji.
Sawa, tusubiri kuona je, Stephane Aziz Ki atabaki ama ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Yanga ama ataendelea na hizi tetesi za kumuondosha, maana mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Mwenyewe amesema yuko tayari kubaki Yanga na anaipa kipaumbele Yanga, anaipa nafasi Yanga na yuko tayari kusalia kwenye miaka miwili tena ndani ya klabu hii ya Yanga. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita sisi kutoka umefanya vizuri kweli kweli. Tunapo nguvu na kampuni bora ya mabati hapa, nazungumza na Bati Quality. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile za chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei yake ni rahisi mno. Ukinunua mabati kwetu bwana, utapata misumari, usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Warranty yetu ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Lakini kama haitoshi bwana, wacha nikupe taarifa njema zaidi. Taarifa njema zaidi, unaponunua mabati na sisi, unaelewa vizuri, kwenye mwezi huu wa 5 na mwezi wa 6 kuna discount kubwa kwa ajili yako wewe mfanya biashara. Kuna discount kubwa kwa ajili yako wewe ambao unataka uende ukaezeke nyumba yako. Kuna discount kubwa kwa wewe ambaye unatarajia kujenga, 30% imetoka. Kwa hiyo bati utanunua kwa 70% tu. Unaelewa vizuri, kama bati ni shilingi 10,000 basi utanunua kwa shilingi 7,000. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Brian James. Kwa heri.